Katika kijiji kimoja kilichojaa amani na baraka, waliishi watu watatu waliokuwa marafiki wakubwa: Juma, Ali na Hassan. Siku moja Mwenyezi Mungu kwa hekima yake aliamua kuwapa mtihani wa imani na utiifu. Wakipa mmoja wao mali kubwa ili kuona jinsi watakavyotumia baraka hizo. Juma alipokea shamba kubwa lenye rutuba nyingi lililoweza kuzalisha mazao kwa wingi. Ali alipokea mifugo mingi, ng'ombe, mbuzi na kondoo, wote waliokuwa na afya njema. Hassan naye alipokea biashara kubwa iliyojaa bidhaa mbalimbali na faida tele. Baada ya muda fulani, malaika wa Mwenyezi Mungu alikuja kwao akijifanya kuwa mtu masikini mwenye njaa na shida nyingi. Akamwendea Juma na kumwomba chakula. Juma aliyekuwa amevuna mazao mengi alimtazama yule mtu kwa dharau na kusema, "Mimi nimefanya kazi kwa bidii, siwezi kumpa chakula mtu mzembe asiyejituma." Akamfukuza bila kumpa chochote. Malaika akaenda kwa Ali akimwomba msaada wa mnyama mmoja wa kumsaidia kwenye safari yake. Ali ambaye mifugo yake ilikuwa imeongezeka maradufu, alikataa kwa kiburi na kusema, "Mifugo hii ni yangu na kwa ajili ya familia yangu tu. Sitampa mgeni nisiyemjua." Hatimaye malaika alifika kwa Hassan na kumweleza shida zake. Hassan alitabasamu na kusema, "Mwenyezi Mungu amenipa biashara hii kwa rehema zake. Chukua bidhaa unazohitaji na utangaze kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki." Akampa chakula, nguo na pesa za kumsaidia. Baada ya siku chache, sauti ikasikika kutoka mbinguni: "Enyi wanadamu, nilikwisha wapa mtihani na matendo yenu yamenena. Juma na Ali mlijifanya ni wamiliki wa mali zenu, mkasahau kuwa mimi ndiye mtoaji. Kwa hivyo mtapoteza baraka hizo." Ghafla shamba la Juma likaungua moto, mifugo ya Ali wakashikwa na ugonjwa na kufa, lakini biashara ya Hassan ikaendelea kustawi zaidi, kwa sababu alitumia baraka alizopewa kwa njia sahihi. Hapo ndipo Juma na Ali walipotambua kosa lao, wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hii ilikuwa fundisho kwamba mali ni mtihani na baraka hupatikana kwa kushiriki na wengine kwa moyo safi. Mali tunayopata si yetu pekee yetu, bali ni mtihani kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu huwapenda wale wanaoshukuru na kuwasaidia wengine kwa ukarimu.